Kisukari ni ugonjwa ambao hutokea pale wengu inaposhindwa kutengeza insulin ya kutosha mwilini. Insulin ni muhimu katika kusawazisha kiwango cha sukari mwilini. Aina ya kwanza ya kisukari inamlazimu mgonjwa kujichoma sindano ya insulin kila siku. Aghalabu hali hii inawakumba watoto na vijana zaidi. Brian Kamau ana miaka 13 na aligundua mwanzoni mwa mwaka 2020 kuwa anaugua aina ya kwanza ya kisukari.
Nilianza kukunywa maji mingi na kuenda msalani kila wakati. Niliambiwa nijue chakula cha kukula na mazoezi. Kitambo sikuwa nakula matunda mingi sana lakini saizi nakula matunda mingi.
Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO, kisukari kina mchango mkubwa katika kusababisha matatizo ya moyo, figo, macho kupofuka, kupooza na hata mikono na miguu kukatwa. Utafiti umebaini kuwa Wakenya wengi wanaugua aina ya pili ya kisukari, hali ambayo inaweza kuepukika kwa kufanya mazoezi na kuzingatia mboga na matunda kwa wingi kwenye lishe la kila siku. Dr. Betty Okere ni mtaalamu wa lishe na anafafanua.
Mtoto yoyote yule anaweza kupatikana na type 1, lakini type 2 ukiangalia wengi utapata kwamba kuna issues za lifestyle, watu ambao wanakaa chini sana, hawafanyi mazoezi, wamekula labda chakula ni kingi kupita kiasi, kwa hivyo wamepata uzito wa mwili na hiyo ikawasababishia kile tunaita insulin resistance. Na aina ya tatu ambayo pia sasa inaanza kuonekana sana ni ile tunaita gestational diabetes ama GDM. Tunaipata sana sana kwa wamama wajawazito katika ule muda wa ujauzito, na akishajifungua kwa wengine huwa inapotea.
Tathmini ya hivi karibuni imevumbua kuwa Wakenya wengi wanaougua kisukari hawana ufahamu. Wataalam wanashauri kuzingatia ulaji wa mboga na matunda kwa wingi ili kuzuia uwezekano wa kupata kisukari. Ni muhimu kupima kiasi cha chakula chenye wanga kama vile mikate, chapati, wali, viazi na vingine vya ngano. Mgonjwa wa kisukari anapaswa kujichoma sindano ya insulin kila siku ili mwili wake uweze kusawazisha kiwango cha sukari mwilini. Brian Kamau anaelezea jinsi anavyopambana na hali hii.
Asubuhi napima, alafu nadunga, nangoja dakika 30, alafu nakula, alafu nacheza, nacheza, ikifika masaa ya kukula lunch, nadunga, tena nangoja dakika 30, alafu tena nakula, alafu tena naendelea kucheza, ama naenda matembezuni, ama nafanya mazoezi, alafu usiku napima, nadunga, alafu nakula.
For type 1 kwa sasa hivi haina tiba. Kwa hivyo ukiwa nayo maisha yako yote utakuwa na type 1 diabetes. Sasa ile type 2 ndio tunasema kuna ile reversal ambayo sasa ndio watu wameanza kustudy in the last 6 to 10 years, wameanza kufanyia masomo kuweza kujua kutathmini kwamba ni nini haswa tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba type 2 diabetes inaweza ikapata ile cure. Watu wengi wanafanya wanavyostahili, alafu wakishapata zile figures ambazo ni nzuri kuhakikisha kwamba sasa mwili wao hauathiriki na kisukari, wanasahau, wanarudia mambo yao ya kizamani.